Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu zangu, leo tunakwenda kujifunza darsa hili ambalo linasema asmai min asmai llahi lhusna litalabi rizqi wa fathi abwabi lkhairi, majina 10 katika majina ya Allah, majina haya yenye kuvuta riziki na kuvuta kheri kwa kiasi kikubwa, majina yenye kuvuta kheri na majina yenye kuvuta riziki, majina 10. Lakini insha Allah siku ya leo tunakwenda kulianza jina moja tu, yani tutakuwa tunafundisha jina moja baada ya lingine mpaka tuweze kuyamaliza majina yote 10. Lengo ni kwamba ukitaka kulitumia hili basi ulitumie, au ukiona kuna lingine jepesi zaidi kwako kuliko hili uweze kutumia. Kwa kifupi ni kwamba utumie jina lolote miongoni mwa haya 10, na ama ukipenda uweze kuyatumia yote 10, lengo na madhumuni yaweze kukutengenezea, kukuvutia riziki, mambo yapate kuwa safi na salama insha Allah. Kwa hiyo ad-darsul awwal, darsa la kwanza na jina la kwanza tunalokwenda kulisoma katika siku hii ya leo si jina lingine bali ni Ar-Razzaqu. Ar-Razzaqu ni moja kati ya majina 10 ambayo majina haya yana uwezo mzuri kabisa wa kuvuta riziki kwa haraka sana, na jina hili la Ar-Razzaq lina uwezo wa kuvuta kheri pamoja na riziki kwa haraka sana. Jina hili Ar-Razzaq maanake mwenye kutoa riziki. Jina hili linapatikana katika Qur'ani. Tunasema kwamba dhakara Allahu hadha al-ism fi qawlihi ta'ala, Mwenyezi Mungu amelitaja jina hili katika kauli yake Allah mtukufu ya kwamba inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati lmatin, hakika Mwenyezi Mungu yeye ndiye Razzaqu dhul quwwati lmatin, mwenye nguvu iliye imara. Nani huyo? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tunasema tena kwa mujibu wa jina hili, maana lismi, maana ya jina hili ni ipi? Maana ya jina hili tunasema Ar-Razzaq, huyu Allah ambaye ni Razzaq, kwa jina lake la Ar-Razzaq, ulama wanasema huwa alladhi yarzuqu ibadahu wa yuwassi'u alayhim min fadlihi. Tafsiri ya Ar-Razzaq ni yule ambaye anawaruzuku waja wake na kuwapanulia riziki zao kutoka katika fadhila zake yeye mwenyewe Allah jalla fi ula. Kwa hiyo tunasema kwamba maana ismi, maana ya jina hili Ar-Razzaqu ni kwamba Ar-Razzaq huwa alladhi yarzuqu ibadahu wa yuwassi' alayhim min fadlihi, ni Mungu ambaye kazi yake kubwa ni kuwaruzuku waja wake na kuwatanulia riziki zao na kupitia fadhila zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Allah akaitwa Ar-Razzaqu. Hivyo tunatakiwa tumuombe Mungu kupitia jina lake la Ar-Razzaqu, kwa sababu yeye ni mwenye kuruzuku na mwenye kutanua riziki. Ndio maana ya Ar-Razzaqu. Lakini tunamuomba mara ngapi Mwenyezi Mungu kupitia jina lake la Ar-Razzaqu? Tunamuomba mara hidadi hii. Ulamaa wakasema hisabul jumal, hesabu ya jumla ya jina hili ni ngapi? Tunasema kwamba hesabu yake ni 308. Kwa nini 308 jina hili uzito wake?
Tukirudi katika upande wa nini ile tunaita abjadi, katika mfumo wa al-abjadi tunakuta kwamba kuna herufi kama tano, herufi nne. Kuna re, kuna ze, kuna alif na kuna qaf, zinatimia herufi nne. Ama rai kwa ile re peke yake ni 200, ze ni 7, jumla tunapata 207. Alif ni 1, tunapata 208. Halafu qaf ni 100, tukijumlisha zote kwa pamoja tunapata 308. Kwa hiyo jina hili uzito wake ni 308. Hili jina lina uzito wa 308, na hata wakati wa kulisoma tunatakiwa tulisome mara 308. Ulamaa wakatufundisha ya kwamba sighatu dhikri, namna ya kulitamka jina hili, hautakiwi kusema tu Arrazzaqu Arrazzaqu, hapana. Unatakiwa useme ya Razzaqu ya Razzaqu. Mara ngapi kusema ya Razzaqu? Utasema ya Razzaqu mara 308. Kwa hiyo utakachokifanya, utachukua udhu, kisha utaswali rakaa mbili, iwe ni nyakati ya usiku kabla haujalala. Ukishamaliza utaomba dua ya kulalia, utalala, na ukiamka asubuhi uifanye dua hii. Kwa hiyo dua hii utaifanya mara mbili, utaifanya asubuhi na utaifanya usiku kabla ya kulala. Utakachokifanya ni kwamba utasema ya Razzaqu. Kwanza utaswali rakaa mbili. Ukishamaliza kuswali rakaa mbili utakaa, yani baada ya tahiyatu. Naomba nieleweshe vizuri zaidi hapa. Kuna watu ukimwambia ukimaliza kuswali, umemaliza kuswali rakaa mbili, anza kusema ya Razzaqu. Kuna mtu mwingine anakuuliza, kwa hiyo shekhe, hata tahiyatu usemi? Sasa najiuliza huyu mtu ina maana anielewi? Wallahi kuna watu wameniuliza maswali kama hayo katika baadhi ya masomo yangu. Yaani mtu anataka nimwambie kabisa wakati unasujudu, usujudu, urudi, umalize, useme tahiyatu, umalize tahiyatu ndio uanze kusoma dua. Sasa unataka nikuelekeze kama mtoto? Ndugu yangu bwana we. Yaani mtu akishakwambia ukimaliza kuswali sasa ndo utaanza kusema ya Razzaqu. Yaani mtu anatamani nitaje paka lile neno tahiyatu. Shekhe, mbona hujasema kwenye kwa hiyo tahiyatu hausemi, yani haumalizi tahiyatu, manake unahitaja ndani ya swala. La hasha, na maanisha ukimaliza sala. Nikishakwambia ukimaliza rakaa mbili, manake ndo umemaliza kila kitu, mpaka tahiyatu mpaka nini, vyote umemaliza my friend. Sasa isitokee tena mtu akaniuliza, kwa ukimaliza swala tahiyatu unahitaji au huhitaji? Sasa unaachaje kuhitaja tahiyatu na kati ni katika mfumo wa swala? Naomba nieleweke vizuri. Katika darasa la nyuma lililopita nilisema baada ya kumaliza swala utafanya hivi. Kuna watu wamenipigia simu mimi, wallahi wameniuliza swali hili mpaka nimecheka, lakini nimeshindwa tu, yani nimejikuta nimeamua tu kuwajibu, kwa sababu huwezi kumcheka mtu aliyokuuliza swali, itakuwa ni kama vile unamharas katika akili yake. Kwa hiyo nimejikuta namjibu, alafu nikimaliza nakuta sasa naanza kucheka mwenyewe. Hivi huyu mtu ina maana hichi kitu kashindwa kunielewa au inakuwaje? Kwa hiyo nafikiri uelewa tunapishana sana. Uelewa tunapishana sana, ila naombeni tuwe makini inshallah. Mtu akikwambia ukimaliza swala ndo anza dua hii, ina maana umemaliza kila kitu katika swala yako. Sasa basi narudia tena, ukishamaliza swala maana yake umemaliza kila kitu, umemaliza tahiyatu, almubarakatu, assalawatu tayyibatu, mpaka mwisho wa tahiyatu umemaliza, umeangalia kulia na kushoto, swala imekwisha. Sasa ndipo unaanza kusema ya Razzaqu mara 308. Kwa hiyo utaanza Kwanza kabisa utafanya istighfari, utasema astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Mara ngapi? Utasoma istighfari mara idadi ya lile jina ambalo unatakiwa kulisoma. Kama jina letu ni 200, basi istighfari utasoma mara 200. Kama jina letu ni 308, na ile astaghfirullah utaisoma mara 308. Kisha utakuja kumswalia Mtume, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Mara ngapi? Salatu ala nabi hii utaisoma mara 308. Alafu ndipo utakuja kuanza sasa ya Razzaq, ya Razzaq, ya Razzaq, ya Razzaq mara 308. Ukishamaliza ya Razzaqu mara 308, sasa hapa ndipo utakwenda kuisoma dua hii ya kumalizia, ambayo dua hii yenyewe utaisoma mara 21 tu. Utasema hii sasa ninakuandikia ili upate kuiona na kuifahamu na kuitambua na kuijua, kwa sababu tukizungumzia ya Razzaqu ni kitu kidogo tu ambacho sio mpaka kiandikwe hicho. Hata kama we ni mtoto mdogo kiasi gani unaweza kukitamka, so lazima uandikiwe. Lakini hii dua ndio nakuandikia, ambayo ndio hii tunakuwekea hapa katika ubao wetu. Inasema Allahumma ruzuqni rizqan halalan tayyiban wasi'an mubarakan fih. Narudia tena, Allahumma ruzuqni rizqan halalan tayyiban wasi'an mubarakan fih wakfini bihalalika an haramik wa aghnini bifadlika amman siwak. Hapo umemaliza. Nairudia tena, Allahumma ruzuqni rizqan halalan tayyiban wasi'an mubarakan fih wakfini bihalalika an haramik wa aghnini bifadlika amman siwak. Nairudia tena mara ya mwisho, Allahumma ruzuqni rizqan halalan tayyiban wasi'an mubarakan fih wakfini bihalalika an haramik wa aghnini bifadlika amman siwak. Hapo utakuwa umemaliza mara hii vipengele vyote vya dua hii. Ukishamaliza dua hii, manake hii utairudia mara 21, mara 21. Baada ya kumaliza mara 21, dua yako utakuwa umemaliza. Walillahi alhamdu, mambo yatakuwa safi, mambo yatakuwa murwa. Dua hii isome kwa muda wa siku 30 ama ikibidi mwezi mzima. Tunasema siku 30, hususan siku 31. Hii ni sawa na mwezi mmoja. Itumie dua hii kwa muda wa siku 31. Kila siku uisome asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Wallahi utaona maajabu jinsi gani Mwenyezi Mungu anavyokwenda kukukunjulia riziki yako, na mpaka na wewe mwenyewe utastaajabu na utashangaa riziki yako inavyokwenda kufunguka. Haya mambo ndugu zangu wameyafanya ulamaa, wanawachuoni wengi wameyafanya, ni mujarraba, yamejaribiwa na wengi na yamefanya kazi. Hakika tunachokifundisha ni kitu sahihi Na ni kitu ambacho wanawachuoni wamekifanya, na ndio maana tunatamani, tunaomba na tunakusudia nanyi mkifanye, kiweze kuwanusuru, kiweze kuwaokoa, kiweze kufanya kazi katika maisha yenu insha Allah. Mwisho kabisa, naomba nikwambie kwamba usiache kusubscribe, usiache kushare, usiache kufuatilia vipindi vyetu, kushare na wenzako wapate kuona, ili mradi kila mmoja aweze kujifunza katika darasa zetu na uweze kupata thawabu. Sambaza madarasa haya kwa wenzako kupitia kushare katika magrupu. Hakika kila ambaye atakayejua darasa hili na akalifanyia kazi, mimi nitapata thawabu na wewe ndugu yangu utapata thawabu insha Allah. Ndugu zangu, naomba niwaletee tangazo hili fupi kwa ajili ya mfumo wetu wa bukhuri ambayo si nyingine bali ni Turiyu Royal Bukhuri. Bukhuri hii ina uwezo mkubwa wa kuondosha nuksi zilizotanda miaka mingi, mikosi na mabalaa na kila aina ya ubaya katika mwili wa mwanadamu, vijicho kama ulikanyaga vitu vibaya bila wewe mwenyewe kujua, na kila kilichokuwa kibaya katika mwili wako, kilichokukumba, kilichokuvaa, kilichokupitia, basi ukitumia bukhuri hii kinakwenda kufurumuka, unabaki kuwa safi na salama. Hakika bukhuri hii ukiitumia inakwenda kusababisha kuisafisha nyota yako, inasababisha kukung'arisha mwili wako, kukuletea mvuto, kukuletea raha, kukuletea kheri, kukuletea baraka na kukufanya uonekane kuwa ni mtu bora, mtu mzuri, mtu safi, kwa sababu itakuwa imekuondoshea machafu yote yaliyoambatanishwa katika mwili wako na kukuletea kheri na baraka za kuweza kufaulu katika biashara yako, kufaulu katika maisha yako, kufaulu katika mitihani yako na kuweza kukaa katika muonekano mzuri na kupendwa na watu, kujaliwa na watu na kuweza kuthaminiwa na watu katika kipindi ambacho pengine ulikuwa umeanza kutengenezewa chuki, ghasia na matatizo na majanga. Bukhuri hii ni bukhuri ambayo imetengenezwa kwa matirio 11. Tumeweka kandar, tumeweka jawi, tumeweka sandarusi, tumeweka ubani dhukura, tumeweka manemane, tumeweka miski nyeupe ya unga, tumeweka miski nyeusi ya unga, tumeweka kafuri, tumeweka ambari nyeupe, tumeweka faijali, tumeweka uvumba. Vitu ambavyo tumechanganya katika bukhuri hii, baadhi yapo vinapatikana kwa uwepesi na baadhi yao vinapatikana kwa uzito. Bukhuri hii ndiyo hii ambayo unayoiona hapa. Ni kakopo kadogo, lakini kana kitu kikubwa chenye thamani ya hali ya juu sana kwa kiwango kikubwa sana. Hakika bukhuri hii utaitumia kwa kuichoma na kujifunika shuka. We ambaye mambo yako yamekwama, harakati zako zinakwenda vibaya, maisha yako yanakwenda tofauti, choma kwa kujifunika shuka, jifukize asubuhi na utajifukiza jioni kwa muda wa siku 21. Lakini pia unaweza kuichoma katika nyumba yako, kila chumba kwa muda wa siku moja tu, na unaweza kuichoma katika biashara yako. Ni bukhuri ambayo ina asili ya kunukia vizuri na ni bukhuri ambayo imefanyiwa visomo vikali vizuri kabisa visivyokuwa na shaka ndani yake. Yoyote atakayetamani kupata bukhuri hii, hakika ataje jina lake na la mama yake. Tutazame kwanza mfumo wa sura yake, inatakiwa isomwe sura gani, kisha tutaisoma sura yake hiyo katika bukhuri, halafu ndipo tutaweza kumtumia bukhuri yetu popote pale alipo insha Allah. Japokuwa kakopo ni kadogo, lakini inaweza kufanya kazi kubwa, na gharama yake katika bukhuri hii shilingi 50,000 kulingana na ukubwa wa matirio yaliyoingia hapa na uzito wa matirio yaliyoingia hapa. Inshallah, kwa yoyote anayehitaji bukhuri hii, basi utapiga simu kwa namba zetu za 0767 52 19 44. Namba hizi zinapatikana WhatsApp na zinapatikana kawaida. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.